Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Ujalize moyo wangu ijapo sikuoni, nami ninakuhitaji, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Nimejaa udhaifu na inamia kwako, Roho Mtukufu, sasa nitilie na nguvu. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Unioshe, nifarijini, ponye, nibariki, unijaze moyo wangu, ndiwe mwenye uwezo. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa.
Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe mtakatifu mara tatu, nyakati tena hizi za asubuhi tunazileta mkono mwako, tukiwa wale ambao tumekwisha kukumbuka mema makubwa ambayo umekwisha kututendea, tunakuja mbele zako ili tena tupate kukutolea sifa na shukrani kwa mema ambayo umekwisha kututendea. Baba, tunaomba tukiwa hapa, kila mtu ambaye atakuwa mwenye kukuomba mahali popote atakapofika, kwa mwenye kupokea sala zake. Baba yetu, tunaomba ulinzi wako upate kuwa pamoja na sisi, na kila mmoja wetu upate kumpatia Roho huyo Mtakatifu ambaye tumemwomba kupitia wimbo, ili apate kutimiza yale majukumu ambayo tumekwisha kumpatia. Yesu Mtakatifu, tunakuja mbele zako wewe tukikuita kama ndugu yetu, tukikuita mkombozi wetu, tukikuita hata Baba, sababu umekwisha kutujali katika mambo mengi, na wewe umekuwa mwenye kujibu kwa maombi yetu tunapokuwa wenye kukuomba, na unakuwa mwenye kutupatia. Baba yetu mtakatifu, nyakati kama na hizi tunataka baraka zako, tunataka uwepo wako, tunataka huyo Roho wako apate kuwa pamoja na kila mmoja wetu. Baba, tusamehe dhambi zetu na makosa yetu, ili tupate kuwa watu ambao tutakuwa tumestahili mbele zako. Na endapo unaweza kuja hata tarehe leo, kila mmoja ambaye amekwisha kufika hapa apate kuwa tayari kukulaki hewani. Baba yetu, walio wagonjwa tuwatie mkono mwako, pata kuwagusa nao watapata kupona, pata kuwasafisha, nasi sote tutaweza tukawa safi. Baba yetu, tunakuomba wale ambao walifikwa na misiba, pata kuwafariji.
Mwenyezi Mungu, pata kukubali maombi yetu na kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunawakaribisha tena katika nyakati hizi zote ambazo ni za asubuhi, tukienda kujifunza kuhusu namna gani tunaweza tukampokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu, na ambaye atakuwa kama kiongozi wa maisha ambayo tunapitia haya. Ilikuwa tarehe ya Vendredi ambamo tulikuwa tukijifunza juu ya uchunguzi wa moyo na uchunguzi wa dhamiri. Katika mafundisho haya tulikuta ya kuwa Mwenyezi Mungu anakuwa mwenye kuchunguza moyo wetu, na wakati anapouchunguza, na sherti sisi tupate kuomba, tupate kuwa wale ambao watakuwa wenye kuongozwa katika kuiongoza dhamiri zetu, ama kutia matengenezo katika kuwepo kwetu kuliko kuipoteza uzima ule wa milele. Tulisoma ndani ya kile kitabu ambacho ni cha Zaburi, sura yake ni ya 139 kwa fungu la 23 na 24, nalo likisema: E Mungu, upate kunichunguza na unijue, ujue moyo wangu, unijaribu na ujue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, na ukaniongoze katika njia ambayo ni ya milele. Tuliona fungu hili ya kuwa Mwenyezi Mungu inatubidi tumuombe kama Daudi alivyoomba, Mungu apate kuchunguza moyo wake na apate kuona ubaya uliomo ndani na apate kumuongoza katika njia ambayo inafaa, njia nzuri, ili apate kupata uzima ule wa milele. Ila tarehe ya leo tunayo somo hii ya tano, na hili somo la tano linasema makubaliano ya pamoja, makubaliano ya pamoja. Na tukiwa katika fungu lile la Matendo ya Mitume sura yake ile ya pili, kwanza shairi lile la kwanza nalo likisema: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Katika sura hili la pili fungu lile la kwanza wanaenda kutuonyesha kuwa mitume walipokuwa wameahidiwa na Mwenyezi Mungu kuwa atawaachia Roho Mtakatifu, na aliwatuma katika mmoja ule ambao ni wa Yerusalemu ili wapate kwenda kumsubiria huko Roho Mtakatifu, na walimsubiria, na siku ya kumwangika kwa Roho Mtakatifu paliitwa Pentekoste. Na wakati hiyo Roho inaenda kusubiriwa na hao mitume, tunaenda kuta ya kuwa hao mitume walikuwa ambao wamekwisha kuungana katika kuwepo kwao na wamekwisha kusikilizana na walikuwa wamekubaliana katika mambo fulani fulani, wapate kumsubiria kwa hamu, waache tabia zile za mwili, waache kuishi katika mwili, bali wapate kwanza kuishi katika roho. Na wakati walipoishi katika roho, walisahau kazi zao na wakaendea katika hekalu ili wapate kujifungia humo na wapate kuomba. Na wanatuambia kuwa hao mitume walikuwa wamesikia neno la wokovu katika kuwepo kwao na namna gani wataipokea Roho Mtakatifu. Na ni sisi kwetu, na kweli sisi tumekwisha kusikia habari njema ambayo inayohusu wokovu, na sisi tumekwisha kupokea wokovu kutoka kwa Yesu Kristo, sababu ni yeye alitupenda kwanza, na wakati ametupenda akatuokoa kutufilia msalabani. Na wakati huu tunapokuwa tumemkubalia yeye, anakuwa mwenye kutupatia ahadi nzuri ya kutupatia Roho Mtakatifu ili apate kutujaza na kuwa miongoni mwetu na kutuongoza katika maisha yetu, ili tupate kueneza Injili mahali popote. Na hapa wanaenda kutuonyesha kuwa hao walipokuwa wakiwa katika nyakati za kusubiria huyo Roho Mtakatifu, Mungu aliwapatia hiyo neema na aliweza akawakubalia kweli kweli hiyo Roho Mtakatifu.
Na sisi kwetu leo si vigumu kuipokea hiyo baraka. Kama wanafunzi walivyokuwa wameungana katika kuwepo kwao, wamekuwa wenye kusikilizana, wamekuwa katika umoja, na walikuwa watu wenye kutia pesa zao, chakula chao kwa pamoja, ili hicho kiwe ambacho kitakuwa kama utajiri wao, kile ambacho watakuwa wakila na ile ambao watakuwa wakisaidia nayo wale ambao wanakuwa wahitaji. Wale ambao walio wadogo watakuwa wenye kupokea hata kwa hizi sadaka. Wala hakuwa miongoni mwao yule ambaye atakayesema hivi vitu ni mimi nilivileta kutoka nyumbani na ni vitu vyangu. Hakuna yeyote ambaye alikuwa na hiyo nia ya kusema ataweza kusema kile kitu ni mimi nilikileta ama kile ni cha kwangu. Na wakati tunapoangalia maisha yetu namna tunavyokuwa, tunapotoa sadaka, tusije tukasema ndani ya mioyo yetu ya kuwa kama sikutoa hizi sadaka, hiyo kisiko ambacho kiliombewa hakingaliweza kuenea, bali upate kusema ndani ya moyo wako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kazi hii imekwisha kuenea, sababu alikuwa amebariki kazi zangu, alinipatia hii mali ili nipate kuzileta katika kazi zake, na hivi kazi zake zinaendelea mbele, sababu alikuwa mwenye kutubariki. Alitupatia utajiri huu ili tena tupate kumrudishia yeye. Hili linakuwa ni jambo la muhimu katika kuwepo kwetu. Na wakati hao mitume walipokuwa wamekwisha kuomba hivi, walikuwa wenye kupatiwa hiyo baraka ya Roho Mtakatifu, na walikuwa watu ambao wamekwisha kujitenga na njia zozote za mwili. Walikuwa watu ambao wamekwisha kumpokea Kristo, na wakati walipompokea Kristo na Roho Mtakatifu alikuwa amewajaza, na wakati alipokuwa amewajaza, jambo moja liliweza likatendeka, na jambo la muhimu ambalo walipokuwa wamekwisha kukubali Roho Mtakatifu na kuupokea, walienda kuhubiri. Walitoka katika nyumba na wakaenda kuhubiri, na watu mahali walipoenda kule, mahali walipoenda kuhubiri ni watu 3,000 waliokuwa wamebatizwa kwa siku moja. Na wakati hao wamekwisha kubatizwa kwa siku moja, ndipo tunaenda kuona ya kuwa katika hii yote Yesu Kristo alikuwa amekwisha kuwabatiza hao watu, na walienda kuhubiri na wakabatiza watu 3,000 ambao walikuwa wamebatizwa kwa siku moja. Na tunangoja hii baraka pia kwetu ipate kuja kwetu na sisi tupate kubarikiwa. Kwa wanafunzi hawa, hii baraka ya Roho Mtakatifu kumwangika juu yao na kupata hiyo nguvu na kwenda kubatiza watu kiasi hichi, ilikuwa ni mvua wa kwanza wa Roho Mtakatifu kumwangika. Na sisi kwetu leo ni jukumu letu kuomba hiyo Roho Mtakatifu apate kumwangika kwa wakati wetu, sababu tunapokuwa wenye kujiandaa kwenda kuhubiri watu wengine, sherti kwanza na sisi tupokee huyo Roho Mtakatifu ili apate kutuongoza na apate kuwa mwenye kuleta watu wengi kuamini maneno ambayo tutakuwa Mwenyezi Mungu atakuwa ametupatia, ili nasi tuwaonyeshe ulio ukweli katika kuwepo kwetu. Acheni tuombe kwa imani na tuombe huyo Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu hawezi akatunyima, sababu tutakuwa wale ambao tumekuwa kama watoto wake. Tumo tu watoto wa Mwenyezi Mungu, na yeye atakuwa mwenye kutupatia ile zawadi. Kama katika kitabu cha Zekaria sura yake la 10 kwa fungu lile la kwanza, wanasema ombeni basi mvua ambayo itanyesha juu ya mashamba zenu, na mtapata majani mazuri ambayo yataota juu ya mashamba zenu. Na hivi Kama huu mvua umekwisha kutajwa hapa, ni sisi kuomba ule nguvu wa Roho Mtakatifu, ile nguvu moja lea hiyo ambayo ilimwangika wakati wa mitume, na sisi kwetu ipate kumwangika hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kututekeleza, sababu endapo alikuwa amekuwa amewaidia wa mitume Roho Mtakatifu, na sisi hivyo hivyo atakuwa mwenye kutupatia hiyo baraka ambayo tunahitaji kwetu sisi kwa wakati wa leo. Na sisi tunapokuwa ambao tutakuwa wenye kuupokea huu Roho Mtakatifu, tupate kuwa watu ambao watakuwa wanyenyekevu na wavumilivu katika kuomba. Ndio maana siku hizi 40 zimekwisha kuwekwa ili kila mtu apate kujiandaa kumpokea Roho Mtakatifu, na kila siku uwe mtu ambaye atakuwa na wakati wa kumwomba huyo Roho Mtakatifu apate kuwa pamoja na wewe. Na ni jambo ambalo tena utaliongeza katika tabia yako ya kila siku ya maombi, kuomba Roho Mtakatifu, kuomba nguvu za Roho Mtakatifu zipate kumwangika katikati yetu, na hivi Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kutusaidia na mwenye kutubariki. Na jambo lingine, tupate kuwa watu ambao tutaomba mazingira mazuri, baraka za Mwenyezi Mungu zipate kumwangika kwetu, na sisi tupate hizo baraka za ushiriki pamoja katika kanisa. Hiyo roho ipate kumwangika katika kanisa kama wakati ule wa Pentekoste. Na hapa wanaenda kutuonyesha kuwa wakati mitume walipokuwa katika umoja, walikuwa ambao hawana ugomvi katikati yao. Na sisi kwetu leo ni kukimbiza huu ugomvi upate kutoka katikati yetu, na huu ni wakati ambamo tunaweza tukaombana msamaha kama tumekwisha kuwakosea wale ambao ni majirani zetu, tuwaombe msamaha nao wataweza wakatusamehe, na hivi Mwenyezi Mungu atakuwa mwenye kutupokea katika kuwepo kwetu. Na hii ndio maneno ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kutupatia katika asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu apate kubariki neno lake. Tunafika kwa wakati ule wa maombi, na tunapofika wakati wa maombi, dada Dasiza atatuombea. Jambo la kwanza ambalo ataliomba ni tupate ubatizo wa Roho Mtakatifu, tupate kubatizwa kwa huyo Roho Mtakatifu ambaye alimwagika kwa wakati wa Pentekoste, na hivi itakuwa ni jambo la muhimu. Na jambo la pili ambalo utaliombea ni kuwa mwenye huyo Roho Mtakatifu apate kuleta uamsho, kila mtu apate kuchangamka na kuamka katika usingizi, ili apate kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu na hasa kanisa mzima. Na jambo lingine ambalo ni la tatu, Mungu apate kutupatia roho ya umoja katika familia na hasa katika kanisa, na kila mtu akiwa akimwombea wale ambao anawataka apate kuwaombea na wapate huyo Roho Mtakatifu. Na jambo lingine ambalo mama wetu utatuombea, utuombee mvuto wa Injili, kwa sababu tuna mikutano ambayo itaendeshwa, na hii mikutano ipate kuwa yenye kuwa na mvuto mkubwa na watu wengi wapate kumrejea Mwenyezi Mungu. Deni zetu za zaka na sadaka nazo pia upate kuziombea, nazo tupate kutoa na tuwe tumebarikiwa hasa na katika kazi ambazo tunakuwa tunazitenda, na hivi baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa zenye kujaa katika maisha yetu. Tutafunga mlango ili tupate kuomba.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nyakati za asubuhi, tunasema asante kwani tunaona kwa nyakati za asubuhi. Jina lako lipewe sifa na kubarikiwa. Wazuri kuliko sisi washafariki katika usiku wa leo, lakini sisi tungali napumua pumzi ya bure. Jina lako lipewe sifa Mungu Baba.
Tunajitia mikononi mwako, sisi ni wenye dhambi mbele yako, tunaomba msamaha dhambi zetu na msamaha makosa yetu, kisha tusamehe, ndipo maombi yetu iweze kukubalika mbele zako. Mwenyezi Mungu, wenye wamefika hapo tunatia mikononi mwako, uweze kuwabariki na kuwapatia afya nzuri, bariki makazi zao Mungu Baba. Wenye hawakufika pale tunatia mikononi mwako, uweze kuwashukishia Roho Mtakatifu, nao uweze kuwakumbusha jinsi tuko msemeni, tuko mkarani juu ya maombi, nayo isiishi na wala sisi Mungu Baba. Mungu Baba, tunajitia mikononi mwako, tubariki, bariki makazi zetu. Mwenyezi Mungu, tunaomba uweze kutushukishia Roho Mtakatifu aje kwetu awe kiongozi, aweze katuongoza hizi siku za mwisho, tutakapokuja mara ya pili tuwe kwa wale ambao watakulaki hewani. Tunatia wagonjwa mikononi mwako, uweze kuwaponesha na wasafishe vizuri. Nchi yetu tunaitia mikononi mwako, kusema Mungu Baba, ni nchi ambayo inajaa vita na magonjwa, uweze kutushindie vita Mungu Baba ambayo tunapigana katika nchi yetu. Tunatia mhubiri wetu mikononi mwako, tazama Mungu Baba anapotufundisha maneno haya, uweze kumbariki na kumpatia afya nzuri na kumwongezea akili ya kujifunza. Mwenyezi Mungu, tunatia wazazi wetu mikononi mwako, wapatie nguvu ya kututumikia hadi utakapokuja Mungu Baba. Wenye washasikia misiba tunatia mikononi mwako, uweze kuwafariji. Mchana leo tunamkabidhi mikononi mwako, mchana ni baraka kwetu, tutashinda pamoja naye kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Tata wethu omwilule, thwamaendelera embere wawu kundi thukuwithe omwilima wethu wukathughanyira obuli ndambi kyamabya ithwaleta erilaghalama erikukama embere syawu siwumu. Thuwithe ebingi ebyerikukangya nerisabira enywe mwana. Omungyakya kyino thwamabilisibwa erinywa lyawu, thwamabilisibwa ngoko thutholere ithwabya omwabughuma, thutholere ithwaghanyirana, thutholere ithwayitheka okwiwe, ithwaghanyirana balikyabu ithwaliha nesyodeni esyekanisa, esyezaka nesyasadaka. Neryo esyathukasaba wutsumule abana bawu bosi ebyo bamabikukama nomukathi kekyibuthi kino kutya thukasaba eritsumulwa emibiri kwawu. Wabitsumulwa ithwathoka eriliha esyodeni esyathuwithe okwabalikyetu, esyodeni esyathuwithe omwakanisa, neryo thwabirihasyo nekanisa yawu iyathoka erighendelea nemihubiri iyathoka erighendelea. Mungu wethu, thunakukamire hano ithwe bakulhu nabana, ithwebosi thwamayitheka okwiwe obuli ahali akakukama akahikangania okwiwe wulighe emisabe wethu. Omusibo woyu ane embere syethu muthwabiribuka okuwawu, ukendithusibikya esyathukendisiba. Kumbe ahathukendisiba ewosi ithwathoka erilengekania erinywa lyawu, ithwathoka erisaba na Roho Mutakatifu iwathuwongoza omwabyosi ebyathukakolha. Thwamabisabya Roho Mutakatifu ikithuwongoza eyosi eyathukendilhaba, abakendilhaba omwasyongakyi, abakendilhaba emoli, abakendibya omwa mibiri yababene, ikithuwongoza omwa mibiri yethu yosi. Thukasaba thuthi abana aba thwamatheka babyalha bukuwawu, wukulhaye bomwakinywa kyawu abo abanemukulengekaniako bakitsinduka hano, sibithasyalha omwa butsire lakini bamabuka bakasakurondekania neryo abana aba thwamasabirabo wukulhaye bomwakinywa kyawu, nababuthi babu kutya wubatsumulabo. Abagheni abali omwakathi kembeko eno kutya thwamakumbaniabo abalihira amaha awerisyakuramya kutya wubatsumulebo, wubahe afya eyuwene nabo bakabya omwakathikathi kebiro bino 40 kumuhi ibane omwakathi komuyi ono, wendeleye eribaha omuhwa oweritsinduka haghuma nethu omwakathi kekyibuthi kino. Thukatheka ababuthi bosi abali muno babyalha bukuwawu, wutsumule emibiri yabu bosi eyabakendilhaba nebyabangalengekaniako iwatsumulabo. Bakibya babiritsumulabo ibathoka erisunga esyopesa esyeriliha amadeni oko balikyetu omwakathi komuyi ono nomwakathikathi kekanisa. Ekyathukakusaba wuthuhe omubuthi omunamuya nerihamu eyerilindirira omukutano owali embere sikuwethu, ithwalindirawo nehamu nene kumbe ithwathoka eribya ithukasabira.
Nawo neryo akathoka erihika omo mazingira awiwene. Mukulhu thukasaba wuthuhe eryanzana omukathi kendeko eno, thukendibya ithwabyanzana ithwathoka eryanzana nabalikyethu. Abana okwabakulhu, nabakulhu okobana, ithwabosi ithwalhangirana nomo mughuma. Thukasyendelea erikukangya abo abathalyasunga endambi eyerihika hano, kumwe abawithe ebizuio ebyo ebibyabilebya omongyakya kumbe nabu ibathoka erihika hano kusangwa ithwabiribasabira Roho Mutakatifu erilhengererabo. Mukangirya sithwendilhuha erikukanjaye, wuthumuhe eafya eyiwene, wumuhe amazingira awiwene, athoke erisunga ebindi ebyerithuha engyakya inanemulya afya eyitholere. Ngamuhera omubyalha bikuwaghu ye haghuma nekyihanda kyiwe, wathoka eribatswiya, watsumulhabo iwabaha ne afya eyitholere. Nibwethu omusibo thwamasya omubyalha bikuwaghu. Bajirani bethu thwamibukabo obulengerero kutya babe eafya eyiwene. Mughulhu bakalhangira thukatsinduka hano kumbe nabo ibabya nomuhwa owerithubulya ngathukasa hayi, neryo thukasyasima kyiro kyighuma bakahika nabo hano ithwathoka eribya ndeke bunene. Wukendibya haghuma nethu, neryo ithwaghuma nawu. Ebyethwamasigha nebyethwamatsaba wunasibyo, nebyobuli mundu anemukukangya kundi thunawithe omu devoir eyerisabira abandu saba kutse zaidi. Mughulhu thunemubasabira omothungye nomokyiro, wutsumulebo wubahe ne afya eyitholere. Ebyathwamakusaba ithunamukukangania nekyihugho kyethu kibere mobuthekane busana wukibya wabithuha obuthekane omubiri wawu inathoka erilhaba embere nomukutano inathoka erithokekana omwiwe. Ithusibicha mwa Mwenye Mundu thwamakusaba omwisya Kristo.
Amina. Yesu uje kwetu utubariki. Yesu uje kwetu uwe karibu. Amina. Asante kwa kuwa tumeomba kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu endelea kubariki kila mtu ambaye amekwisha kukumbuka kuja kuomba Mwenyezi Mungu. Na tunapoenda kufunga ibada zetu, kati kuna mvua